Napenda nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana katika ukumbi huu tukielekea katika kilele cha maadhimisho ya sherehe ya Muungano wa Tanzania tarehe 26 mwezi wa 4 2023 yatakayofanyika kimkoa katika wilaya ya Singida, Halmashauri ya Manispaa, Shule ya Msingi Minga. Ndugu washiriki, mkoa wetu umeungana na Watanzania wote katika kuadhimisha maadhimisho haya kuanzia tarehe 17 mwezi wa 4 2023 hadi siku ya kilele tarehe 26 mwezi wa 4 2023. Katika siku hizi tisa za maadhimisho, shughuli mbalimbali zimefanyika ikiwemo mashindano ya uandishi wa insha kwa shule za msingi na sekondari, mahojiano maalum na wazee maarufu, uzinduzi wa miradi ya maendeleo, shughuli za kijamii hususan usafi wa mazingira na mashindano ya michezo na sanaa mbalimbali. Aidha, uwepo wetu hapa ni sehemu ya kutimiza matakwa ya maadhimisho ya Muungano, ambapo tutajadiliana kuhusu Muungano na hatua ya maendeleo iliyofikiwa hadi sasa. Ndugu washiriki, tunapoadhimisha na kusherehekea miaka 59 tangu kuanzishwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni vyema tukakumbuka kuwa Muungano wa Jamhuri ya Watu wa Tanganyika na Zanzibar ni mwanzo wa safari ya maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Ni dhahiri kuwa mafanikio tuliyoyapata katika sekta mbalimbali kwa kipindi cha miaka 59 yametokana na uongozi thabiti wa waasisi wa taifa letu na viongozi wote wa uongozi waliotangulia, kuanzia kuulinda muungano wetu kwa gharama zozote zile. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunaenzi, tunalinda na kuyadumisha muungano wetu kama ulivyoasisiwa mwaka 1964, huku tukitambua kwamba muungano ni moja kati tunu muhimu tulizoachiwa na waasisi wetu. Ndugu washiriki, tunapoadhimisha siku ya muungano kila mwaka, tuna wajibu wa kuwakumbuka waasisi wetu wakiongozwa na hayati Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume pamoja na viongozi wetu wote waliotangulia mbele ya haki, ambao ndio waasisi uwepo wa muungano wetu, walijitoa muhanga kwa ajili ya taifa letu na kuitumikia nchi yetu kwa moyo, ujasiri na uzalendo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, na wale walio hai Mola awape afya njema, umri mrefu, tuendelee kunufaika kwa hekima na busara zao katika safari yetu ya maendeleo. Ndugu washiriki, maadhimisho ya sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu. Kwa kutumia kauli mbiu hii, sote tuna kazi ya kutafsiri kivitendo malengo ya muungano wetu kwa kudumisha umoja na mshikamano wetu ili kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa ajili ya ustawi wa Watanzania. Nataka niwahakikishie serikali yetu ya mkoa katika kuenzi muungano huu tumedhamiria kushirikiana na Watanzania wote kujenga uchumi mpya wa mkoa na taifa kwa ujumla na umoja, mshikamano na maridhiano Pata mafanikio mengi na vile vile tumekabiliana na changamoto kadhaa katika utekelezaji wake. Hata hivyo, kwetu sisi changamoto zilizojitokeza tumezitumia kama fursa za kudumisha muungano wetu. Nimeelezwa kwamba katika kongamano hili mada mbalimbali zitawasilishwa, hususan historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, faida na fursa za kiuchumi za uwepo wa muungano, nafasi na wajibu wa vijana katika kuuenzi na kuulinda muungano wetu. Mada zote ni za msingi sana, hasa kwa kuzingatia kwamba vijana wengi tumezaliwa baada ya muungano na wengi wetu pengine hatuna uelewa mpana wa historia ya muungano wetu na faida zake. Hivyo ni wasihi washiriki wote tuwe wasikivu kwa kusikiliza vizuri mada zote na kuchangia kikamilifu ili tuwe na uelewa wa pamoja. Na baada ya kuwa na uelewa wa pamoja, ni jukumu letu sote, hususan vijana, kuuenzi na kuulinda muungano wetu kwa nguvu zenu zote. Ndugu washiriki, nihitimishe hotuba yangu kwa kusisitiza umuhimu wa wananchi, hususan vijana, kuuenzi na kuulinda muungano wetu kwa kuthamini na kutafakari mafanikio tuliyopata katika kujenga nchi yetu pamoja na kudumisha na kuendeleza amani, umoja na mshikamano. Niwahakikishie serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ikisaidiwa na watendaji wake wote, itaendelea kuuenzi na kuulinda muungano wetu ikiwa ni nyenzo ya kuharakisha ushirikiano na maendeleo ya Watanzania. Vile vile nitoe shukrani kwa ngazi zote, kwa viongozi wa ngazi zote, watendaji na watumishi wa serikali pamoja na wananchi wote, jitihada zenu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Ni vyema tuongeze kasi katika kutekeleza wajibu wetu kwa misingi ya haki, uadilifu, huku tukidumisha amani, umoja na mshikamano, ikiwa ni nguzo muhimu zinazotuwezesha kuzidi kupiga hatua katika sekta zote za maendeleo. Sote tuamini kuwa mafanikio na maendeleo tunayodhamiria yanategemea mchango wa kila mmoja wetu kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Wito wangu, tuendelee kuwa pamoja katika siku za kilele kesho katika halmashauri ya manispaa shule ya msingi Minga, ili tukamilishe maadhimisho ya miaka 59 ya muungano wetu kwa furaha, nderemo na vifijo. Kesho tutaadhimisha miaka 59 kwa kujenga shule ya msingi Minga. Hii ni baada ya kuwa mkoa wetu wa Singida tumepewa pesa na Rais Samia bilioni 9 kujenga shule mpya za msingi 9, kujenga madarasa 106. Kwa kesho tutaadhimisha kwa kujenga, kufyatua tofali, lakini pia kwa sababu nia yetu ni kutaka mji wetu uwe msafi, manispaa ya Singida imenunua magari mapya mawili ya kuzoa taka, nayo tutazindua kesho. Matumaini yangu pia mtakuja kwa wingi ili pamoja na kazi hizo za mikono tupande miti ya kutosha shuleni Minga. Baada ya kusema hayo, niwakumbushe ndugu vijana, hasa mlioko hapa, kama nilivyosema hapo awali, jukumu la kulinda muungano huu ni la kwetu. Tuonee wivu muungano wetu, tuudumishe, tuupende na tuwe tayari kufa kwa ajili ya muungano wetu. Baada ya kusema hayo, na